Sasa karibu kwenye platform yetu, na tungeomba kusikia fursa uliyoiona kwenye huduma za kifedha duniani na ukaweza kuja na application inayofahamika kama Nala Money.
Yes. Asante.
And so far amefikia wapi kwenye progress ya kuikuza? Maana tumeona ikipanda sasa hivi, tunaona sasa hivi imefika kwenye baadhi ya nchi za Afrika na wapo watu wanaotumia.
Yeah.
Tunaomba kusikia kutoka kwako.
Asante. Kwanza kabisa, ukiwa unatengeneza kampuni ya teknolojia ni muhimu sana kuzingatia unatafuta kutengeneza solution kwa shida gani. Unajua, napenda kusema ofisini Kiingereza, I said you have to fall in love with the problem. Yaani shida ambayo unapata kwenye anything unatakiwa uelewe kabisa kuliko watu wote wengine. Ukishaelewa hiyo shida, then you can focus on like hizo solutions na ideas zinakuja baadaye. Mimi kwa mfano, kwangu mimi ideas hazina thamani yoyote. Kwangu mimi duniani ideas zote hazina thamani. Thamani inakuwa kwenye jinsi ya kuexecute ile idea yako. Pale ndo na sio kuwa na hela nyingi kuexecute, kutafuta jinsi ya kufanya solution ndogo sana. Kwa mfano, kuna Google Sheets na Google Docs na Google Forms. Website yenyewe unaweza kutengeneza na Google Forms, right? Ni bure, ni free kabisa. So like you have to think creatively about what ways you can use things that are free to kutengeneza vitu, sio kusema mimi sina whatever, sina nani, sina mtaji wa kutengeneza issue za teknolojia, lakini simu unabeba ni iPhone unani, kwa hiyo usiweke udhuru kabla hujajaribu kufanya vitu vya teknolojia. Teknolojia ni kitu ambayo inawezesha watu wengi sana duniani kufanya vitu vingi. So ushauri wangu ni kama kijana anatafuta kuingia kwenye sekta ya teknolojia, atafute kuelewa shida zaidi kuliko watu wote, and then atafute jinsi ya kutumia teknolojia kuimarisha ile shida.
Okay. Kuna nchi zimeongezeka so far ambazo sasa hivi zinapata huduma ya Nala Money.
Yeah.
Ni ngapi so far?
Sasa hivi tuna kutuma fedha ni nchi 21, kupokea ni nchi 5, ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Ghana. Wiki hii tuna launch Nigeria. And then kutoka Marekani, Uingereza, Ujerumani, Hispania, Ureno, Swiss, Uholanzi, yeah, nchi 19 Ulaya pia.
Okay. Kuendelea kusogea kwenye nchi nyingine inaashiria kwamba demand imeanza kuwa kubwa, watu wanafurahia huduma na inawasaidia kwa namna kubwa, ndio maana pengine imefikia hata kwenda kufungua kwenye nchi zingine.
Yeah. Yaani kweli tumeanza kufungua nchi zingine kwa sababu demand ya watu wengi walikuwa wananiambia, je, unakuja Finland lini? Je, unakuja nchi fulani lini? Latvia lini? Unakuja Cyprus lini? Kwa hiyo kusema kweli wateja wetu wametusaidia sana, na kiukweli wateja wetu wakubwa zaidi ni wa Kenya. Yeah, wa Kenya, wa Uganda, alafu wa Tanzania. Nikienda nione Tanzania iwe namba 1, lakini kwa sasa wa Kenya wanatupeleka sana mbele. And so yeah, and then wao wanatuhitaji, njoo nchi, njoo Canada, njoo Marekani. Kwa hiyo wateja wanavyouliza ndo tunaenda kwa nchi zao.
Okay. Na wewe ulikuwa Finland, ulikutana na Mad Ice, msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Yes. Yes. Yeah, timu yetu imekutana naye.
Okay.
Yeah.
Hebu tufahamu pengine ndio wakati uliposafiri kwenda kutazama fursa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Kivipi? Yani
Ndio ulipoenda kutazama fursa kwamba huku panaweza pakawa na nafasi sisi kutoa huduma, basi mkafanya maamuzi sasa ya kwenda kule.
yeah. Yeah, kwa timu yetu ni muhimu sana tuangalie like soko kwanza hii ikoje, alafu kabla hatujaingia pale and then tuelewe watu wana shida gani kwenye hiyo nchi, and then tuangalie jinsi ya kufanya kazi nao, lakini jinsi ya kutuma fedha. Sasa hivi unaweza kutuma fedha kwa mfano kutoka Finland moja kwa moja kwa account zote za bank au kwa simu hapa Tanzania chini ya dakika moja.
Okay. Na usalama wa pesa. Unajua watu wanakuwa na imani kutumia huduma ya pesa wakiwa wanaamini kwamba hiyo huduma ni salama.
Yeah.
Hebu Nala ni salama kiasi gani?
Tunapewa audits kila wiki, kila mwezi tunafanya audits na security audits pia. Na kupewa hizi vibali au leseni kwenye nchi zingine lazima upate nani? Upate audits. So huwezi kupata leseni kwenye nchi zingine bila kufanya audits. Kwa hiyo tumepita audits zetu zote na inaonyesha jinsi timu yetu iko na software yetu iko salama kuliko zote. Yeah.
Wito kwa Watanzania, kwa sababu hizi huduma za kimataifa wachache wenye ufahamu, sio wengi wanaofahamu kwamba hizi huduma zinarahisisha kiasi hicho, kwa sababu sasa tupo kwenye ulimwengu wa teknolojia.
Yeah.
Toa wito kwa Watanzania juu ya matumizi ya huduma za kifedha ikiwemo Nala.
Unajua Watanzania Okay, inaweza kusaidia of course sana, kama kuna Mtanzania Kenya, I mean, ambaye yuko Ulaya au Marekani au Uingereza, kama anataka kutusaidia, unaweza kutumia Nala, kutumia fedha nyumbani. Inatusaidia sana na pia inatupa motisha kubwa sana. Sisi tunapenda hizo motisha na timu yetu inafurahi sana tukiwa na Watanzania wengi. Of course mimi ni Mtanzania, na software engineer yetu ulimsikia leo ni Mtanzania. And so, nataka watu wajue duniani tunaweza pia.
Oh yeah?
Kama tunaweza kuongoza kwenye muziki, pia kwenye teknolojia tunaweza kuongeza.
Shukrani sana kaka.
Asante.